Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa Undugu TV, ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama. Basi ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja naye mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva. Basi tulia tulia, ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Naam, asubuhi tena nyingine ambayo Mungu ameturahisha ili kwamba tukaweze kuzidi kusikiza neno la Mungu na tubarikiwe pamoja kupitia kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka na Undugu Runinga. Basi mpenzi mtazamaji, leo asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari ni ule wa 16 hadi 18. Na kabla sijalisoma neno la Mungu, na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu twakushukuru. Twasema asante Mwokozi kwa sababu wewe ndiye Bwana katika maisha yetu. Ni siku nyingine ambayo umeturahisha asubuhi na mapema ili kwamba Bwana Mfalme tukaweze kuendelea na shughuli za wiki hii. Tuomba Bwana ukazidi kutubariki na ukazidi kutuongoza kwa sababu wewe ni Bwana. Twahitaji Bwana Mfalme baraka zako asubuhi ya leo ili kwamba Bwana ukatubariki na ukatuongoze kwa hali zote. Bwana, wewe ni Mungu ndani ya maisha yetu na tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana na utazidi kutulinda, na tunaamini ya kwamba uwepo na neema zako na kibali chako kitaweza kuwa juu ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo na kuzabai tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Basi asubuhi ya leo kama vile nimetangulia kukujulisha, tutaenda kulisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Wathesalonike sura ni ile Wathesalonike wa kwanza sura ni ile ya 5 mstari wa 16 hadi 18, na nitasoma neno hilo katika jina la Yesu Kristo. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mada ya leo ni tushukuru kwa kila jambo. Tushukuru kwa kila jambo. Katika maisha ya mwanadamu kunayo matokeo tofauti tofauti yanamtokea, na hakuna mwanadamu yeyote ajuaye kesho yake, ila kila mwanadamu anaweka mawazo yake pamoja na kusudi yake pamoja na kumwamini Mungu. Ule Mkristo ambaye anamfuata nyayo za Yesu Kristo anamshukuru Mungu kila wakati na matumaini yake yote yako kwa Bwana. Na wao ulikuwa ni wito kwa kanisa la Wathesalonike ya kwamba wafurahi siku zote. Paulo akiwaagiza kwamba waweze kufurahi na kuomba bila kukoma, na wasimlalishe roho, ili kwamba ila kwamba wazidi kuomba kila wakati na kushukuru kwa kila jambo. Nimetangulia kukujulisha ya kwamba, mpenzi mtazamaji, kuna matukio ya kila siku yanamtokea mwanadamu, na unapoamka asubuhi hata hujui ni saa moja lijalo kutatendeka nini. Pia tunasema kwamba kusudi letu na malengo yetu yote na maombi yetu yote tumwelekea Mungu ili kwamba akazidi kutusaidia na kutufunulia yale yaliyo mbele yetu, kwa sababu pengine hatujui. Basi ni jukumu letu kwa yale matokeo ambayo yote yanatukumba katika maisha, kwa sababu kuna wanadamu ambao wanachukulia kama ni jambo ambalo limewatendekea, wanaanza kumlaumu Mungu. Lakini andiko lasema ya kwamba tujue wote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kile chochote ambacho kinatendeka katika ulimwengu huu kinatendeka kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo ambalo linaweza kutendeka dunia hii bila Mungu kutaka. Mungu ni muweza wa yote na Mungu ndiye mwezeshaji wa yote katika ulimwengu huu. Shetani hana usukani katika maisha yetu. Shetani hana mamlaka, kwa sababu hata wakati tunaona mambo ambayo yanaenda msegomnyege, tunaweza kuuliza, je, ni nini ambacho kimetutendeka katika maisha yetu? Lakini ni jukumu letu kuweza kumshukuru Mungu, japo vile alivyokuwa anabebeshwa msalaba, na yote alitendeka kwa ajili ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ili kwamba baadaye akuje kuokoa ulimwengu. Hata akasalitiwa na mmoja wa wanafunzi wake. Yote alikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili kwamba neno likaweze kutimia. Wakati mwingine tunatembea katika mambo ambayo hatuelewi, na wakati tunapokuwa na mambo ambayo hayaendi vyema, kwa sababu wanadamu wanafurahi wakati mambo yako vizuri, lakini wakati vizuri pia, hata wakati mambo tunaona hayaendi vizuri, tunaomba Mungu, tunamuuliza Mungu, wahitaji nifanye nini? Bwana, wahitaji nijue nini? Bwana, wahitaji nielewe nini? Kwa sababu yale yote yanayotendeka, sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba yanatendeka kwa sababu kuna lengo la Mungu, kuna sababu ya Mungu wao wote waweze kutendekea. Wale ambao bado hawajaamini, ujue ya kwamba ni kusudi lake Mwenyezi Mungu ili kwamba waweze kuelewa kile ambacho kinatendeka katika ulimwengu kinatendeka kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na ndipo neno la Mungu limesema tufurahii siku zote, si siku au fulani, lakini siku zote tufurahii. Na iwapo Mungu aelewa na anajua ya kwamba kuna siku itafika ya huzuni, pengine kwa mfano unaweza kuwa umeachwa na mpendo wako na unasikia kwamba nasema tufurahi. Kwa sababu gani? Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yule mpendo Mungu alimpenda akamchukua, na alipomchukua sasa kuna wengine, na hatuwezi kulaumu maamuzi yake Mwenyezi Mungu, hatuwezi kulaumu kile Mungu amefanya. Wiki jana tulikuwa na uchaguzi, na pengine wengine walianguka, wanaanza kulaumu Mungu, wanaanza hata hawana shukrani. Wafaa ushukuru Mungu. Hata kama ulishindwa, umwambie Mungu nashukuru, Bwana kushukuru. Give me another chance, one another day, and I will win in the name of Jesus. Umwambie Mungu akupatie another chance. Umwambie Mungu akupatie nafasi nyingine. Na kwa sababu anasikia zangu na lengo na sababu. Kwa nini alitendeka hivyo? Kwa nini imekuwa hivyo? Ya kubidi tuelewe na tujue kwamba kila jambo linapotendeka katika ulimwengu, tujue kwamba linatendeka kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna mambo mabaya yamekutendekea, shukuru Mungu. Hata kama ni shida aina gani, umshukuru Mungu na umwambie Mungu najua. Na tumwambie Mungu, wewe anajua kwa nini tunapitia haya. Angalia mfano mwingine wa Ayubu. Ayubu akapitia mazito. Yote alikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili jina lake Mwenyezi Mungu likazidi kuinuliwa. Mpenzi mtazamaji, tushukuru Mungu kila wakati na kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Tujue kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu mwenyewe anatekeleza mambo yake kulingana na mapenzi yake, na vile aonavyo tunafaa kumshukuru. Kwa maoni yake tunafaa kushukuru, kwa uamuzi wake tunafaa kushukuru. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tushukuru Mungu kila wakati, tumpatie kipaumbele katika maisha yetu, tumpatie kutusaidia na kutupeleka mahali atakapo, kwa sababu yeye hutuongoza na nyayo zake, tukifuata nyayo zake hatutaangamia, bali tutaweza kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni mema ndani ya maisha yetu. Bwana atubariki na Bwana atupatie kushukuru kila wakati, ili kwamba mapenzi yake yawe mema katika maisha yetu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, tasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Bwana ndani yetu. Na ndiposa Bwana asubuhi ya leo twakuomba Bwana Mfalme, ili ukatufunze zote kushukuru kwa kila jambo, tukielewa kwamba wote wametendeka kwa ajili ya mapenzi yako. Bwana tusaidie na tulinde na ukatuongoze kwa neno lako, ili kwamba tukazidi kulielewa vyema na kusudi lako likaweze kutendeka ndani ya maisha yetu. Wacha Roho Mtakatifu akatufunze zaidi, na yule mtazamaji Ambaye bado hajaokoka, ninamwombea kwako Bwana Mfalme ukambadilishe, ili kwamba akaweze kuona mapenzi yako ndani ya maisha yake. Bwana umlinde, Bwana umuongoze na umlinde kwa yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Mwokozi, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana ni wewe Bwana, hakuna mwingine. Bwana tusaidie na utulinde na utuongoze kwa yote, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kushukuru, amina. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena, uwe na siku njema na Bwana akubariki. Amina.
Kulingana na vile ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kutuelezea asubuhi ya leo ni kwamba tushukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Kumbuka kushukuru Mwenyezi Mungu. Kama kile ambacho ulikuwa unamuomba umeweza kutimiziwa, basi kuna haja ya kuendelea na kumshukuru kila wakati. Maana mambo ni mengi ambayo huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu na kusema ya kwamba tutakushukuru, nitafanya hiki na kile, utakaponijibu Mwenyezi Mungu, muumba wangu. Na tunapojibiwa kama sisi binadamu, huwa wakati mwingine tunasahau. Basi mtazamaji wetu, unaweza kukumbushwa ya kwamba kuna haja ya kushukuru kila wakati. Basi barikiwa, uwe na siku njema. Tupatane tena kwa marudio hapo saa 3:30 jioni, marudio ya hiki kipindi. Kama kuna kitu ambacho kimeweza kukupita, utaweza kukipata hiyo masaa ya jioni, na tuendelee na kubarikiwa tena na tena. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba tupatane tena hiyo kesho ya Jumatano ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena pamoja. Shalom.